TV Updates.
Ni hiyo extension tu peke yake na kupaka rangi au kutakuwa na kitu gani kingine ambazo kazi hasa ambazo mnazijua general zinafanyika hapa?
Luteni Kanali Revocatus Ntare ni mwenyekiti wa timu maalum ya ufundi iliyoteuliwa na serikali kupitia sekta ya uchukuzi kufuatilia na kuhakiki maendeleo ya miradi inayotekelezwa na MSCL. Hapa ni katika kikao cha kupokea taarifa ya mkandarasi KTMI kutoka nchini Korea Kusini kuhusu maendeleo ya ukarabati mkubwa wa meli ya mafuta ya MT Sangara iliyopo katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma. Kwanza ni utambulisho na maelezo ya kwa nini yupo hapa yeye na timu yake.
I warmly welcome you all in this site meeting.
Ninawakaribisha wote kwenye kikao hiki cha ufundi.
We are going to receive the monthly progress report from the contractor, and then after this report, then we'll come in the discussion.
Tutapokea taarifa ya mwezi ya utekelezaji na baada ya hapo tutajadili.
Our aim is just to let our project to be completed as it is required per a required time and the same time with a high quality.
Lengo letu ni kuona mradi huu unakwenda na kukamilika kwa kiwango na ufanisi na kwa wakati. Kila mwezi timu hii pamoja na timu ya ufundi kutoka katika management ya MSCL kukaa na mkandarasi katika mradi husika licha ya ufuatiliaji wa kila siku, lakini hapa ni kupokea taarifa ya maendeleo, mipango iliyotajwa kwa mujibu wa kalenda na mkataba, lakini kubwa zaidi ni ukaguzi wa kina wa kazi iliyofanyika kwenye mradi husika.
Mradi wetu ni wa MT Sangara. Sasa sitakuwa na mambo mengi ya kuzungumza, nafikiri ni vizuri tukatembelea, tukaingia site ili tuone.
Mkataba wa MT Sangara ulisainiwa jijini Mwanza mapema tarehe 26 Mei 2021 na kuanza utekelezaji wake mwezi Novemba, ambapo huu ni mkataba wa miezi 12 kwa maana ya mwaka mmoja wenye thamani ya shilingi bilioni 8.4. Kwa mujibu wa mkataba, meli hii itakabidhiwa mwishoni mwa mwaka huu 2022. Hadi sasa ukarabati umefikia asilimia 38. Nikiripoti kutoka hapa Kigoma palipo na mradi mkubwa wa ukarabati wa meli ya MT Sangara. Jina langu ni Edmund Ruta Jama na hii ni Meli TV. Meli TV.